Serikali kuu imewekeza shilingi trilioni 1.4 katika miradi tofauti katika eneo la Pwani. Uwekezaji huo zaidi umekuwa katika miundo msingi.
The amount that has been injected for projects in the coast region, 1.4 trillion. And all the projects put together amount to 450 and the coast region alone. More than any other region in this country.
Upanuzi wa uwanja wa ndege wa Manda Lamu unaendelea. Upanuzi utagharimu shilingi milioni 121 na unatarajiwa kufanikisha safari za ndege kubwa kubwa zinazobeba watalii wengi kutua Lamu.
Utapata ndege zingine zimeongezea ndege moja, ndege mbili, abiria pia nao wameweza kuongezeka. Tunasema ni jambo nzuri kwa Manda na katika Lamu kwa ukuzi wa economy ya maeneo haya.
Mkurugenzi mkuu wa Ruwaza mwaka 2030 Kenneth Mwinge amesema miradi hiyo inatekelezwa na serikali ukiwemo mradi wa LAPSSET inatarajiwa kuimarisha uchumi wa taifa na kubuni nafasi zaidi za ajira.
All parts of this country are part of Kenya, and it's the government's intention to open up the whole country so that we are all at par and we can all live everywhere we want and enjoy the same basic level of services that we want.
Haya yanajiri huku wakazi wa Lamu wakishinikiza kuhusishwa zaidi na kuitaja miradi hiyo kama inayoleta mabadiliko ya kiuchumi na usalama. Upanuzi wa uwanja huu wa ndege wa Manda utakaogharimu takriban shilingi milioni 121 unatarajiwa kuimarisha kiwanja hiki na pia vilevile kuwezesha ndege zinazobeba abiria wengi kuweza kutua katika kiwanja hiki.